Lakini Allah pamoja na hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu wema ni wale ambao wanasema ewe Mola tupe, ewe Mola tupe. Allah anatujua ya siri na ya dhahiri, lakini anapenda atuone sisi tukinyanyua mikono yetu tukisema ewe Mola tupe. Utashangaa mpaka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaambiwa omba, anaambiwa omba. Allah yeye ndio kamtuma aje katika dunia hii kufikisha, lakini bado anamwambia mtume wake niombe ili mimi nikupe. Wakul rabbi zidni ilma, Muhammad sema Mola wangu nizidishie elimu. Kwani Allah hajui kwamba Muhammad anahitaji elimu? Kwani Allah hajui kwamba ili Muhammad afanye kazi yake kiufanisi lazima muongezee elimu? Anajua, lakini anapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala amuone mja wake akiwa anadhalilika kumuomba yeye. Na ndio maana anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, waqul Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Anasema kuhusiana na wale ambao hawamuombi, anasemaje? Wadharu alladhina yalhiduna madha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusiana na wale ambao hawamuombi, anasema ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitafanyaje? Nitawapeni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika ya wale ambao wanafanya kibri katika kuniomba mimi. Tena Allah anaita ibada kwa maana ya maombi, amezungumzia maombi alafu anaita kwamba yayo ndiyo ibada yenyewe. Anasemaje? Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika ya wale ambao wanafanya kibri katika kuniomba mimi, basi nitawaingiza katika moto wakiwa dhalili kabisa. Wataingia katika moto wakiwa dhalili, wale ambao wanaacha kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kitu ambacho mara nyingi tunajisahau ni swala zima la kuomba. Tumekuwa tunakimbilia sana kuwaomba wanadamu wenzetu. Umefikwa na shida, unamkimbilia mwanadamu. Fikwa na hili, unamkimbilia huyu. Naomba kitu fulani, nipe kitu fulani. Lakini mwanadamu unapomuomba yeye huwa anakasirika. Leo umemuomba, kesho ukaenda kumuomba tena anakasirika. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadri unavyojiweka karibu na yeye, ukawa unamuomba kila saa, basi yeye ndo anazidi kukupenda. Kila wakati ukawa unanyanyua mikono, umemaliza kuswali unanyanyua mikono, Allah nipe, Allah nikitoka nifanyie hivi, Allah hapa nilipo waja wangu, watoto wangu wako hivi na vile, Allah Allah, basi Allah anakupenda. Maajabu sana. Lakini sisi tunashindwa kuzitumia fursa hizi za kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yetu. Hatuna shida sisi? Shida tunazo, shida tunazo. Tena katika watu walio na shida ni sisi, lakini tumekuwa ni wazito wa kumwomba. Tukiulizana hapa pengine tokea asubuhi, nani kanyanyua mikono katenga muda akambembeleza Allah kutokana na shida zinazomsumbua ni nani? Basi huwezi kukuta, pengine ni wachache tu ambao wamefanya hivyo. Ndugu zangu, nahusia katika sala zima la kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujipendekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuelekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya maombi mbalimbali. Yeye anatutosheleza, yeye anapenda sisi tumuombe. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika miongoni mwa sifa za watu wema ni wale ambao wanasema Rabbana atina fid dunya hasana, ewe Allah tupe katika dunia iliyokuwa mazuri, wa fil akhirati hasana, na akhira pia tupe mazuri, wa qina adhaba nar, na tukinge sisi na adhabu ya moto. Yani miongoni mwa watu wema ni hao wanaofanya hivi, kuomba duniani mazuri, hapa duniani wapate mazuri, duniani pia tunahitaji mazuri. Mazuri huwezi kuyapata tu mpaka uombe. Na akhira vile vile tupate mazuri, lazima umwambie Allah kila wakati. Miongoni mwa dua alizokuwa Mtume anaziomba sana mpaka kwenye swala ni Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Umekusanya mazuri yote ya duniani, mazuri yote ya akhira, na zito kabisa umemwomba Allah akuepushe na nini? Akuepushe na moto. Utakuwa tayari kumwomba Allah? Utakuwa tayari kujiweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atutekelezee mambo yetu?
Ili atuondolee shida tulizo nazo. Tusilalamike kwa viumbe tukasema sijui mtu fulani, kiongozi fulani, sijui na nini. Allah subhanahu wa ta'ala anatosha kutuwekea mambo yetu yakawa sawa. Ni sisi kuwa tayari kujipendekeza kwake kwa kufanya maamrisho yake na kuacha makatazo yake, tukakithirisha kumwomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atatu.